Juma ni kijana anayepitia mitihani katika mwezi huu wa Ramadhani.
Mitihani hiyo inamtikisa tikisa kijana Juma mwenye familia ya mke na watoto wawili.
Mke wa Juma ni kikwazo, anataka kula futari ambayo hailingani na kipato anachopata Juma.
Hali ile ilimfanya Juma kufanya kazi kwa nguvu zake zote, hali ambayo ilimpelekea Juma kuchoka sana ukilinganisha huku amefunga, yaani somu inambana kisawasawa.
Ila akipeleka kipato kile kwa mke wake ili aandae futari, hukataa sababu pesa yake ni ndogo.
Hivyo Juma ana mitihani miwili.
Mtihani wa kwanza ni kufunga na kutekeleza ibada ya kufunga, ukizingatia funga ni nguzo mojawapo ya dini yake.
Mtihani wa pili ni kufanya kazi kwa bidii ili atekeleze ibada hiyo ya funga pamoja na familia yake.
Je, Juma atafanyaje ili kulizisha Mwenyezi Mungu?
Pili, Juma atafanyaje ili kumridhisha mkewe?
Fuatilia simulizi hii yenye visa, mikasa na matukio ndani yake.
Iitwayo Rehema za Ramadhani, uone jinsi Juma atakavyopangua mitihani hii.
Simulizi hii imetungwa na Hassan Thabiti.
Simulizi hii itakuwa ikiruka kila Ijumaa mpaka mwezi wa Ramadhani uishe.
Usikose kufuatilia simulizi, ujifunze mengi ndugu yangu Muislamu.
Insha Allah.
Jina langu Ramadhan.
Wapenzi watazamaji, niwasalimie kwa pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikukaribishe katika mwendelezo wa simulizi bomba na makini ambayo inaitwa Rehema za Ramadhani. Simulizi hii itakuwa inaruka kila siku ya Ijumaa mpaka mwezi wa Ramadhani uishe. Anza nayo simulizi. Sehemu ya kwanza. Imani ina maana pana sana katika Uislamu. Sio tu kumwamini Allah, bali hata kuamini kadari. Hivyo ndivyo ilivyo kwake Juma katika harakati zake za kuhangaika na kukosa. Anaamini ipo siku Allah atamruzuku. Asubuhi asubuhi Juma anatoka kwake kutafuta kibarua ambacho kitamuingizia riziki halali. Juma anafika kibaruani na kuchapa kazi ngumu ambayo inasababisha Juma kulegea kwa saumu. Kuzingatia siku hii Juma alitoka kwake na hakula daku kabisa. Lakini mwisho wa ujira wake Juma anaambulia shilingi 3,000. Baada ya hapo Juma mdogo mdogo anarejea nyumbani mwendo wa kinyonge kuashiria siku ya leo kachoka sana. Anafika kwake anakuta mke wake amekaa mlangoni ameshikilia tama, huku watoto wake wakimpokea kwa miayo wakiashiria nayo saumu imekaza kisawasawa. Ujio wa Juma nyumbani, mkewe ameonesha kafuraha kwa mbali, sababu anajua mkombozi kaja ambaye ni Juma, na ana imani Juma kaleta hela ya mahitaji ya futari. Lakini kwa upande wa Juma hakuonesha na hali yoyote ya furaha, sababu siku hii ya leo Juma kapata kipato kidogo. Juma alikabidhi kiasi kile cha fedha kwa mkewe ili aende sokoni akanunue mahitaji ya futari. Mkewe alipokea na kuguna, mume wangu, hii hela inatosha nini? Juma alijibu kwa unyonge kwa kusema, mke wangu, pokea kiasi hichi kidogo, ala ndicho alichoturuzuku kwa siku ya leo. Kwa hasira mke wa Juma anapokea pesa ile na kuachia msonyo mzito uliomwacha Juma mdomo wazi. Baada ya nusu saa, mke wa Juma anatoka sokoni na kurejea kwake huku akiwa amejawa na hasira kali. Anafika mbele ya mumewe Juma na kumtupia hela zake chini. Kitendo kile kilisababisha Juma kushikwa na hasira kali. Kisha alinyanyua mkono wake ili anataka kumpiga mke wake. Ghafla Huwezi kuamini kilichotokea. Usikose sehemu ya pili ya Rehema za Ramadhani ambayo itakujia siku ya Ijumaa ijayo. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, maana mawazo yako ni muhimu. Asante.